Ibrahim Karanja katika studio, upande wa pili wa studio, tueleze tu zaidi hali iko vipi kuhusiana na kesi hizo. Nielezwa kwamba IEBC imewasilisha stakabadhi kadhaa katika mahakama hii leo.
Nuru, ni saa takriban 48 tangu maombi kuwasilishwa katika mahakama ya upeo kupinga uchaguzi wa William Ruto kama rais mteule wa Jamhuri ya Kenya, na maombi ambayo yaliwasilishwa haswa tukiangazia ombi ambalo liliwasilishwa na Raila Odinga, lilitaka kwamba kabla ama chini ya saa 48 basi tume ya IEBC iweze kuwasilisha vifaa na pia stakabadhi ambazo ilitumia katika uchaguzi huu, na mojawapo ya stakabadhi hizo ni kama ulivyosema sawa, fomu 34A ni ile fomu ambayo inatumika katika kituo cha kupiga kura. Mtazamaji, lile darasa ambalo wewe ulipiga kura, darasa ambalo halikuzidisha wapiga kura zaidi ya 700, pale ambapo matokeo yaliandikwa, fomu ambayo matokeo yaliandikwa ndio fomu hiyo ya 34A ambayo ni mojawapo ya stakabadhi ambazo IEBC inastahili kuwasilisha katika mahakama ya upeo leo hii. Kumbuka kisa na maana ya kuwasilisha stakabadhi hizi ni kwa kuwa wale walalamishi, haswa tukiangazia kama nilivyosema, malalamishi ambayo yaliwasilishwa na Raila Odinga yanasema kwamba hapakuwa na uwazi katika uchaguzi ambao ulifanyika, na sababu kuu ya kutaka fomu hizo ziwasilishwe, zitawasilishwa kwa kimombo wanasema physical forms, na vile vile zitawasilishwa pia kwa njia ya kielektroniki, ni kwa kuwa wanasema kwamba kuna huenda fomu hizo ambazo zilikuwepo, fomu 46229 huenda ziliweza watu walihitilafiana na fomu hizo na kubadilisha matokeo. Kwa hiyo IEBC itakuwa ikiwasilisha mahakamani ili mahakama iweze kuchunguza na kuhakikisha kwamba fomu ambazo zilisomwa katika matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa urais ndio fomu ambazo bado zilitoka katika vituo vya kupiga kura. Sababu kuu pia ya kuitisha fomu hizi ni kutokana na ile kesi katika mahakama ya rufaa mwaka 2017. Kumbuka ile kesi ambayo imetajwa ya tume ya IEBC dhidi ya Maina Kiai, na wakati huo jopo la majaji watano katika kesi hiyo waliamuru kwamba matokeo ya uchaguzi ambayo yalitangazwa katika kituo cha kupiga kura ndio ya mwisho kabisa na ndio matokeo fainali. Kwa hiyo hawa walalamishi wanataka wapate matokeo hayo ili waweze kulinganisha na matokeo ambayo yalitangazwa na Wafula Chebukati wakati ambapo alikuwa akitangaza matokeo ya urais. Wanasema kwamba wakati tume ya IEBC ilipokuwa ikisimamisha kupeperusha matangazo ya matokeo moja kwa moja, si fomu zote ambazo zilikuwa zimeangaziwa. Nikikutajia tu, wanasema kwamba wakati ambapo IEBC, na hii ni tarehe 13 mwezi wa 8, IEBC ilipokuwa ikisimamisha kupeperusha matangazo ya matokeo, fomu ambazo zilikuwa zimewasilishwa kielektroniki ni fomu 46205, si fomu zote hizo, na fomu ambazo zilikuwa tayari zimefanyiwa uhakiki ni fomu 12204 ambazo zilikuwa zimefanyiwa uhakiki. Kwa hiyo hawana uhakika fomu 1046 ukitoa fomu hizi 12,000, hawana uhakika kwamba fomu 1034 zilikuwa na matokeo ambazo zilisema vipi. Kwa hiyo muda wowote kutoka sasa katika mahakama ya upeo IEBC itakuwa ikiwasilisha fomu hizo, na sio fomu tu, pamoja na vifaa vyote vya kielektroniki ambavyo vilitumika katika uchaguzi huu wa mwaka 2022 vitakuwa vikiwasilishwa, na tutakuwa hapo kumjuza mtazamaji wetu iwapo IEBC itafanya jinsi ambavyo iliagizwa ama haitakuwa hivyo. Nuru.
Namshukuru.